Mark my words today. Tomorrow, anybody going to the streets to protest unlawfully, terrorize Kenyans, any part of this country, I know from where I sit, I can tell you for sure, they will be hit hardest. Watafikiri ni bomu imewapiga because the police are
Nyaribari Chache Member of Parliament Zaheer Jhanda, yule ambaye ako na asili ya Kihindi, yule ambaye alikuwa ameandaa timu Linda Mwananchi ikashambuliwa eneo la Keumbu, yule ambaye ni rafiki wa Rais Ruto, yule ambaye kutoka eneo la Gusiiland ni mmoja wa UDA. Kumbuka kwamba yeye ni mbunge wa Nyaribari Chache, anaitwa Zaheer Jhanda. He has given a warning to Kenyans. Tomorrow is on Sabasaba, tarehe 7 mwezi wa 7. Na kuna kitu ambacho ameambia Wakenya wote. Please, before niendelee, subscribe so that we can continue as a family. I told you nataka by kesho tukiwe tumefika 1000 subscribers. Twende kazi. So this member of parliament anaitwa Zaheer Jhanda ameambia Mkenya yoyote ambaye atajaribu kutoka kesho kuandamana lazima atakabiliwa vilivyo. Lazima atakabiliwa vilivyo. Kumbuka kwamba Nairobi Commandant, Police Commandant alisema bado hawajapokea any notice ya kuwaomba kwamba kesho kuna maandamano wapeane ulinzi. So that aside, Nyaribari Chache Member of Parliament amesema kesho hata mtu mmoja asijaribu kutoka nje aandamane, na kuwekea hiyo video msikilize mwenyewe. Amesema kesho hata mtu mmoja asijaribu kutoka nje. Amesema mutafinywa. Anasema maandamano yalikuwa Raila Odinga na Raila Odinga hayuko. So hakuna mtu Kenya kuna uwezo wa kuandamana pasipokuwa Raila Odinga. Huyo ni Zaheer Jhanda ambaye ameyazungumza hayo. Huyu ni mbunge ambaye ni wa term yake ya kwanza, one term, a first term member of parliament, is in UDA, is the one who orchestrated the attack of Linda Mwananchi team in Keumbu. He has been summoned by the DCI office headquarters in Kisii to write a statement on what happened and what transpired on that day of the 3rd July 2026. Lakini before afike mbele ya DCI, ashapewa Kenya warning kwamba tomorrow never try to come out for maandamano. There is nothing like Sabasaba. There is nothing like Sabasaba. Try to come out tomorrow, you'll be shut. Utafinywa kulingana na vile ambavyo Zaheer Jhanda amesema. Remember, his communication department team, they are the ones that were seen on cameras throwing stones, hurling stones to the David Maraga's team, that is Linda Mwananchi, that is on Friday, 3rd of July. He has now the power, he has the energy to come out and advise Kenyans on what they should do on Sabasaba. Please, one word for him. Can you just tell him something? I don't want to say anything. Just tell him something. Nyaribari Chache Member of Parliament Zaheer Jhanda. Tell him something. I've allowed you. Comment something. Tell him something. Give him a message. Remember, yeye ni ako na asili ya Kihindi, ni rafiki wa Ruto. He has been summoned by DCI, but I don't think whether DCI they'll do anything to him. I don't think. Nothing will happen. Just a show up to show that police are working. And he's the one who has been giving Maragwe and beans at his constituency. There's no development record since he came in as a member of parliament. None. He has done nothing but zero. Only giving handouts, giving some cash, giving 1,000, 2,000, 3,000, 5,000 to boda boda people and to people in the village, but nothing to show that he has done maendeleo, he has done anything kwa ground. He only come, gives mchele yenye ime expire. Kumbuka kwamba baba yake ama wazazi wake watu wako na mastores hapa town, Kisii town, wanauza Wanauza vitu hizo vyakula bra bra bra, discount shops. So zile ambazo zime expire anapeleka Nyaribari Chache, watu wa Nyaribari Chache wanakula. Just give him a message. Give Zaheel Jhanda a message. Let us listen to him, msikie vile ambavyo aliongea, then you leave a message for him. Just listen to what he said. Please subscribe. By tomorrow, I want us to be at 1,000.
Mark my words today. Tomorrow, anybody going to the streets to protest unlawfully, terrorize Kenyans, any part of this country, I know from where I sit, I can tell you for sure, they will be hit hardest. Watafikiri ni bomu imewapiga because the police are very much well prepared. Yes. Kwa hivyo, I am just sending a warning. Those people are going to protest tomorrow. If it's a peaceful protest, it's okay. But hii ya kwenda kuibia watu, wapigwe risasi. Hakuna kucheka na wao.
Watu wanaweza shangaa Mheshimiwa Zaheer anapeana ujumbe huu under what capacity?
As a leader, I'm giving that information because I'm a leader. I'm elected. I sit in the National Assembly of Kenya. You know, when I'm elected, I represent the people of Nyaribari Chache, and I'm a representative of this country as a leader. The police are ready, more than ready, waiting. In fact, nafikiri saa hii hata wameanza kuingia mtaani.
Umesema wewe ni kiongozi. Sasa Gen Zs, they do not have any leader. Na tumeona Didmus Barasa sasa anasema yeye kwamba he is now the chairman of the Gen Zs. Zaheer, are you willing to cooperate with these young guys, maybe ukuwe maybe spokesperson, unaweza kuwazungumzia on their behalf, kitu kama hicho?
Wakinipatia nafasi, why not? I can be their leader. First things first. Do you know the meaning of Gen Z? Let's start from there. The meaning of Gen Z, and let those Gen Zs know. The meaning of Gen Z is General Zaheer. So already they've given me a title.
Ona leo.